Mamangu alipatiwa upeo Mwenyezi Mungu, maana alikuwa ni mtu ambaye anashika nafasi ya kwanza hadi ya tatu kwenye masomo yake.
Pole sana. Waligani mtazamaji wa Mino Bongo na East Africa News, karibu kwa mara nyingine na kushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Asante za dhati kwa ambao umetufollow, lakini vile vile tunakushukuru sana ambao umesubscribe YouTube channel yetu. Kama ilivyo ada, kazi yetu ni kuhakikisha tunakusogezea exclusive mbalimbali. Leo niko na mwanadada anaitwa Amy ambaye unamuona mbele zako. Ni mwanadada ambayo hivi majuzi alitrendi juu ya video yake ambayo ilimuonesha akiwa na joo baada ya kuhitimu chuo, akaenda na joo yake kaburini, ambako ni kaburi la mzazi wake. Sasa atatuambia ni wa kike au wa kiume, lakini vile vile tunatamani kujua kwa nini alifanya vile. Amy, vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mambo yanasemaje?
Tumshukuru Mungu.
Usalama upo?
Ya, upo.
Okay. Hongera sana kwa sababu kwanza umehitimu. Kile ni chuo cha uhasibu, si ndio?
Ya, chuo cha uhasibu. Tanzania Institute of Accountants.
Okay. Kwa sasa hivi mtu kufanikiwa kuhitimu chuo sio kitu kidogo. Unajisikiaje kwamba umehitimu na maisha yako sasa hivi unaonaje?
Kwa sababu namshukuru Mungu kwa sababu ukiangalia kwa uhalisia watu wengi sana chuoni tunaanza ni wengi sana. Kwa sababu mimi pale chuoni nimeanza 2019.
Ndio.
2019 pale certificate. Kwa hiyo nilivyomaliza diploma, certificate mpaka diploma, nilivyomaliza diploma nikaendelea na degree. Ukiangalia tangu certificate 2019 wanafunzi tukopo ni wengi sana.
Sawa.
Umeona? Lakini ukiangalia kwenye ile miaka yote mitatu mpaka, yani ukiangalia idadi ya watu ambao tulianza mpaka tulimaliza diploma si idadi sawa. Kuna watu walishindwa kuendelea kwa sababu ya ada. Kumbuka level hizo mkopo hakuna. Umeona, kuna wengine wanapitia changamoto mbalimbali, kuna wengine tumewazika sana marafiki zetu. Umeona? Ya, kwa hiyo siwezi nikasema kwamba nisimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii hatua niliyofikia. Ni nafasi ya upendeleo tu kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi una degree.
Yeah, nina degree.
Your husband to be inabidi ajue kwamba sasa hivi anaenda kupata mke ambaye ni msomi.
Yeah.
Okay.
Huko alipo lazima aelewe.
Okay. Je, degree yako na elimu yako unaona viko sawa? Kwa sababu siku hizi kuna mtu anadaiwa kuwa na elimu kubwa ya karatasi lakini capacity ya akili inakuwa ndogo. Ukijitazama wewe hicho cheo cha degree ambacho unacho kwenye elimu na akili zako, unaona kabisa ni vitu ambavyo vinaendana.
Yeah, vinaendana. Yeah, vinaendana kwa sababu si tu ya makaratasi, kwa sababu pia hata na uhalisia. Na uhalisia pia kwa sababu hata kile nilichokisomea ninakifanya. Yeah.
Sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo vilitushawishi sana kutamani kupata mahojiano na wewe ni pamoja na zile video zako ambazo zilienda viral kwenye TikTok, labda na baadhi ya page za watu za Instagram walishare. Baada ya wewe kuhitimu, ulionekana kwenye kaburi, ulionekana makaburini niseme hivyo. Na watu wengi hawakujua ulienda kwenye kaburi la nani na kwa nini ulienda makaburini na kwa nini ulienda umevalia joo yako ya ambayo ulihitimu nayo. Kwa nini?
Kwa sababu Kwanza lile kaburi ni la marehemu mamangu, mama.
Mama. Sawa.
Yeah. Na kwa uhalisia tu hakuna mzazi ambaye anatamani ya kwamba mtoto wake asifikie kwenye hatua fulani ya ndoto zake. Kila mzazi anatamani mwanae afikie kwenye hatua fulani ya mafanikio. Kwa hiyo na ukiangalia kifo ni fumbo. Hakuna mtu ambaye anasema kwamba mimi nitakufa siku fulani. Mamangu alikufa 2019, kwa hiyo sidhani kama na yeye alijua kwamba ile ni siku yake imefika ya kuondoka duniani. Kwa hiyo halikuwepo na matumaini ya kusema kwamba huenda ataona mafanikio ya binti na wanaye. Umeona? Kwa hiyo ni sehemu ambayo naweza nikasema ni sehemu ambayo nilienda kumtaarifu mama kwamba kutokana na level niliyofikia, yani kuna kumuonesha, kwa sababu ukiangalia kwenye graduation alikuja bibi, babu, mama zangu wadogo, wadogo zangu na family friend.
Sawa.
Umeona? Na kama huenda uweze ulienda kuangalia kwenye page yangu ama account yangu ya TikTok, kuna baadhi ya video ambayo niliziposti nikiwa na bibi na babu. Umeona? Kwa hiyo nilienda kule kaburini kwa mama kwa ajili ya kumwambia kuwa kwamba na mimi nimeweza kuhitimu ama nimefikia hatua fulani, ya kumpa taarifa.
Ulienda kumpa taarifa.
Ya, kwa sababu alikuwa ananitamkia vitu vingi sana na alikuwa anatamani nifike kwenye level fulani ya maisha.
Level.
Ya, kwa hiyo nilienda.
Okay, pole sana kwanza, kumpoteza mzazi sio kitu rahisi. Na inavyoonekana mama ndo alikuwa mzazi mpendwa sana kwako. Vipi baba yuko wapi?
Baba sijui kwa kweli alipo. Kwa sababu watu wengi sana wakiniuliza hivyo, mimi ni yatima kwa sababu mama sina, nimeshamzika, lakini baba he was not responsible. Tangu nilipozaliwa alikataa mimba, alinikataa. Kwa hiyo sijihesabuki kama mimi na baba.
Hujawahi kusikia fununu la kwamba baba yupo? Yaani hujawahi kumwona hata kwa bahati mbaya?
Kipindi cha nyuma nilimuona kwa sababu yani situation iliyokuwepo kipindi kile ya kwamba mama alibeba ujauzito wangu akiwa shuleni. Umeona? Kwa hiyo ni kama unaona unavyojua kwamba zile mitaa ilivyokuwepo ya mikoani, si ndivyo? Unajikuta kwamba labda mtaa huu, mtaa mwingine mnajuana. Kwa hiyo mama, yani baba yangu mimi alikuwepo ni wa mtaa mwingine.
Walikuwa majirani.
Yani nilikuwepo ni majirani ya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo familia yake nilikuwepo naijua, lakini na yeye nilikuwepo namfahamu.
Kwa hiyo at the end of the day, licha ya kwamba baba alikataa ujauzito, lakini still mama alikuambia kwamba ndugu zako ni hawa, baba yako familia yao ni hii.
Licha ya hivyo nilikuwepo najua.
Ulikuwa unajua, na hadi mzee mwenyewe ulikuwa unamjua.
Ya, nilikuwepo namjua.
Ulishawahi kuongea naye maishani mwako?
Ni kipindi cha nyuma sana, sijui niko shule ya msingi. Kwa sababu nilikuwepo nakumbuka ni mara moja sijui nishawahi kuonana naye.
Okay. Lakini sasa hivi unajua baba yupo au hayupo duniani kwa unavyojua?
Atakuwepo.
Atakuwepo.
Yupo, yupo.
Kwa hawa ambao walikuja kwenye siku yako ya kuhitimu, babu, bibi, mama wadogo na ndugu zako wengine. Bibi na babu ni wa upande wa mama au wa baba?
Kwa mama.
Kwa nini hata upande wa baba pia hakukuja hata ndugu yoyote? Walijua taarifa kwamba unahitimu?
Sijajua kama wanazo taarifa kwa level ama kwa maisha yangu ya uhalisia nayopitia, sijajua.
Okay.
Ya, ila uwezekano wa kuzipata taarifa upo.
Lakini nikisema kwamba hata wewe pia umekuwa huwahusishi kuhusu maisha yako, nitakuwa niko sawa.
Siwezi nikalazimisha umuhimu wangu mimi kwa mtu. Kwa sababu kama kweli hata maneno yanaongelewa kwamba mimi mimba yangu yaifanje ilikataa, alinikataa, lakini yeye mwenyewe anajua kwamba yule ni mtoto wangu. Yeye mwenyewe ndo anajua moyoni mwake kwamba yule ni mtoto wangu ama sio mtoto wake. Kwa hiyo ndo hivyo.
Stori za watu huwa zinadai kwamba mtoto wa kukataliwa ujauzito huwa anafanana sana aliyemkataa. Ni kweli kwamba wewe na mzee mnafanana?
Of course kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanasema kwamba mimi ninafanana na mama, yani sura inakuja kwamba nafanana na mama. Yeah. Lakini wengine wanasema kwamba nafanana na upande wa kwa baba. Yeah. Kwa sababu nawajua shangazi, maana kipindi nilivyokuwepo shule ya msingi ni mkoani, yani sisi tumekuja Dar es Salaam.
Yeah.
Mama alikuwa ni ana ujuzi wa kusuka. Kwa hiyo hadi shangazi alikuwa anakuja anasuka, umeona? Kwa hiyo nilikuwa ninamfahamu na baadhi ya ndugu zao nilikuwa nawafahamu.
Ndio. Okay.
Kwa sababu tulisoma shule moja hivi, kwa hiyo nilikuwa nawafahamu.
Okay.
Ndio.
Okay, Emmy, mama alikuwa mtu gani kwako kipindi akiwa yuko hai?
Ni mama bora. Ni mama bora, ni mama ambaye alikuwa anajinyima. Anajinyima, yani sio kwamba alikuwa na maisha mazuri.
Ndio. Pole pole pole.
Sasa
Usilie, Emmy, usilie.
alikuwa na maisha ya kawaida sana kwa sababu kutokana na changamoto alizopitia. Na unajua kwamba kipindi cha nyuma elimu ilivyokuwa ngumu. Ya.
Ndio.
Mamangu alipatiwa upeo Mwenyezi Mungu, maana alikuwa ni mtu ambaye anashika nafasi ya kwanza hadi ya tatu kwenye masomo yake.
Pole sana. Hebu na usilie lakini pole.
Na ni mama ambaye alikuwa anajinyima, ya, kutokana na maisha yake, kwa sababu alivyobeba ujauzito wangu kipindi cha nyuma, si unajua kuwa hakuna sheria yoyote ile.
Alikuwa mama. Okay. Ndio, ndio.
Alivyobeba ujauzito baadaye akawa anaendelea kusoma, baadaye akawa amejifungua. Alipojifungua, lakini kutokana na hali ngumu ya maisha hakuweza kuendelea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo akawa amejikita kwenye kususi, maana alikuwa ni yani automatically ni nature, alikuwa anajua kusuka.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anaendelea na ujuzi wake hivyo, baadaye akawa ameenda mkoani kutafuta, kwa sababu sikuficha, yani nimezaliwa kwenye maisha magumu.
Magumu.
Umeona, na mama ni miongoni mwa, siwezi nikasema kwamba dada zake, kaka zake hawakuwa responsible, hapana.
Ndio.
Lakini yani kama alikuwa ni lango la familia, jembe la familia.
Sawa sawa. Kwa napambana.
Ya, alikuwa ni mtu ambaye ni anapambana, anatamani tuishi maisha mazuri, anahakikisha kwamba watoto wake wanapata vile ambavyo vinahitajika kupata.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo alienda mkoani kama akawa anapambana huko. Ya, japo hajanilea sana mama yangu, lakini alikuwepo ameenda kule kwa ajili ya kuweza kutimiza majukumu yake.
Bibi na babu ndo ambao wamekulea sana.
Bibi ndo amenilea sana.
Bibi.
Ya, pindi nilipokuwa mdogo, lakini nilipokuja huko 2019 baada ya msiba wa mama, ndo miaka yote mpaka sasa hivi bibi na babu ndo amenilea.
Okay. Okay.
Kitu ambacho kitamfanya mamangu aweze kufurahi ni ninakopo nina wajibu wa kuwahudumia wadogo zangu waweze kufikia kwenye hatua ile.
Ndio.
Wazo labda naweza nikawa nalo baadaye, lakini vitu ninavyovifanya is like kwamba mimi ninasimama kama mama kwa sasa hivi. Yeah.
Umejaliwa kupata mtoto?
Mimi sina mtoto.
Bado. Hivi Emmy, wewe ni mtoto 2000 kweli?
Ndiyo, sema na mwili mkubwa, afu unajua na sura ngumu, kwa ndio maana mtu anaonekana mkubwa. Yeah, sure. Watu wengi walikuwa wanajua ni mkubwa, lakini sio mkubwa. Mimi nina mwili afu ni mrefu, kwa hiyo ndio maana mtu anaweza akaniangalia, labda anaweza akajua kwamba mtoto labda wa 90 na ngapi, lakini mimi ni wa 2000.
Swala la msingi litakuwa kwa mujibu wa Emmy anaeleza story yake, kwa kweli ni ambayo ina masikitiko lakini vile vile inasisimua. Ila sasa kafanikiwa kusoma hadi kufika hatua ya degree, na kutoka kwenye hatua alizoanzia mpaka kufika hapa alipofika ni safari ndefu ambayo inahitaji energy na pesa. Nani kahusika kwenye swala nzima la pesa hadi kuhakikisha kwamba Emmy amepata degree?
Ya, kwa watu ambao walikuwa hawajui tu maisha yangu kwa uhalisia, mimi kama nilivyotangulia kusema tumezaliwa kwenye maisha magumu sana.
Sawa.
Kwa hiyo kipindi niko mdogo sana, kuna vile vituo na yale mashirika ambayo yanasaidia watoto.
Sawa.
Ya, kwa hiyo walikuwa wanapita kusajili, kwa hiyo na mimi nikawa ni miongoni mwa watu ambao niliweza kusajiliwa kwenye shirika la kusaidia familia ambazo zinapitia kwenye hali ngumu.
Okay.
Ya, kwa hiyo walitolewa, walikuwa wanatusaidia tangu chekechea, shule ya msingi, sekondari. Ya, mpaka nilipofika nilivyofaulu form 4 kwenda chuo, maana mimi nilichaguliwa moja kwa moja TIA.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pale walikuwa wananisaidia baadhi ya sehemu, walikuwa wanasaidia baadhi ya sehemu ya ada, lakini zingine ilikuwa tunapambana.
Okay. Sawa sawa.
Ya.
Huku chuo kuna kuaga zile eka eka nyingi sana chuo. Haswa ukianza mwaka wa kwanza kuna vishawishi, kuna nini, kuna nipende nikupende.
Vipi, uliwezaje kuepuka yote haya na ukafanikiwa kuipata degree yako?
Sijaweza kushawishika kwa sababu gani? Asilimia kubwa watu wengi sana tukiingia, siwezi nikajisemea kwenye hilo kundi. Asilimia kubwa watu wengi sana wakiingia chuoni wanajisahau. Wanasahau walikotoka, wanasahau hali ya maisha yao kwa ujumla kwenye familia. Kwa hiyo mimi niliangalia lengo langu. Sikutaka kufanya vitu ambavyo vilikuwa vinamhuzunisha mama yangu.
Sasa.
Umeona? Kwa hiyo nilikuwa ninajitahidi na kuwa consistent kwenye elimu yangu. Kwa hiyo vitu vingine havikunishawishi kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Uko cool sana, unaonekana we ni mke mwema. Umeolewa?
Sijaolewa.
Bado.
Bado.
Kwa nini?
Kwa nini? Ni swala la muda tu, Mwenyezi Mungu huenda hajanini na mimi kwa sasa hivi.
Okay.
Kwa sasa hivi siwezi nikasema sihitaji, ila yani siko tayari kwa sasa hivi kwa sababu ninatamani bado niendelee.
Sasa.
Ya, na masomo kwa hiyo.
Ila maisha na mahusiano ni vitu ambavyo vinatembea sawa sawa. Mahusiano unayo?
Vinatembea mahusiano sina mimi.
Kwa nini?
Nilikuwa nao lakini baadaye nimeamua kunini.
Na sasa hivi tuna degree tunachagua, sio kitoto. Emi. Sasa hivi tunaangalia mwanaume hana Subaru hanifai. Mwanaume sasa hivi hana kijibiashara ambacho kinamuingizia milioni kwa siku.
Mi ni vitu hivyo siviangaliagi, si vigezo vyangu. Yaani mi kwanza ndio maana umeniuliza kwamba vipi kwenye mahusiano kipindi niko shule. Mimi kwa mtazamo wangu mimi, yaani ni kwenye mahusiano lazima niwe na mtu ambaye ananizidi
Sawa. Okay.
IQ, yani mtazamo pia.
Sawa.
Kwa sababu ukiangalia kama watu wengine wana date mpaka wanaoana, wamemaliza wanaoana, lakini mimi nikaangalia sasa tuko darasa moja. Wote tunawaza coursework sijui nini. Yaani naona kwamba ile bado naona kuwa na mtu kwenye mahusiano ni kipindi niko chuoni, kipindi kile darasa moja sijui level moja, hapana. Kwa mimi siangalii sijui Subaru sijui nini, hapana. Naangalia mwanaume ambaye mtiifu, ambaye amenizidi kipato. Kitu kingine pia lazima niangalie ya.
Kwa kumalizia swali langu la mwisho hili hapa. Degree unayo mkononi sasa hivi. Kazi ya chini mshahara shilingi ngapi ufanye?
Chini ya 400,000.
Chini ya 400,000 huwezi kufanya.
Ya. Siwezi nikafanya.
Okay. Neno moja kwa vijana wenzio, mabinti kama wewe.
Wasikate tamaa. Wasikate tamaa, kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukiangalia maisha na changamoto nyingi sana. Mimi nikisema changamoto zangu nilizopitia ningekata tamaa, nisingefika hapa. Nisingefika hapa kwa kweli. Kikubwa ni kupambana, ya, kwa sababu mimi nilivyokuwa diploma, maana kituo kile cha kule kile ambacho kilikuwa kinanisaidia, uongozi ulibadilishwa.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo pia hata system ikawa imebadilika. Kwa hiyo diploma 1 pale
Mambo yalikuwa magumu.
mambo yalikuwa magumu. Kwa hiyo nikajichanganya, ya, nilijichanganya.
Okay.
Kwa hiyo nikawa napambana hivyo, nasaidia na nyumbani pia wanasaidia, mama zangu wadogo, mama zangu wakubwa, ya. Kwa mpaka nikawa nimefika level hii. Lakini mimi nakusihi tu kijana mwenzangu unayeangalia video hii, usikate tamaa. Na kwa wanafunzi ambao wamemaliza form 4 ambao wako chuo kwa sasa hivi, wasiangalie maisha ya chuo yanavyoenda na kurubunika na mambo ambayo yanaendelea chuoni. Kwa sababu asilimia kubwa watu wengi wanasahau walikotoka ama wanasahau maisha uhalisia ambao wametoka kwenye familia zao. Kuna watu wanarubunika na marafiki chuoni, umeona? Ya, kuna wengine kutokana na changamoto ambazo wanapitia, unajikuta anaamua ajiingize kwenye mambo ambayo yatamsaidia aweze kupata fedha kujikimu, lakini kikubwa ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atafanya wepesi kwa kweli. Ya, wasikate tamaa, kumshukuru Mwenyezi Mungu, kupambana, maana maisha haya kwa kweli bila kupambana huwezi ukatoboa kwa kweli. Bila Mungu huwezi kutoboa. Pambana, wekeza jitihada zako, muombe Mwenyezi Mungu, maisha yatakwenda. Ya.
Sawa, mimi nikushukuru.
Asante.
Asante.